Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Weekend yako imeishaje mwana michezo? Ya kwangu ilikuwa ni nzuri kabisa na ilikuwa ni njema kwa sababu niliweza kujishindia kitita bwana kupitia Simba la Mikeka Leon Bet, ambapo mimi nilitandika mikeka yangu mitatu nikaweka shilingi 2000, basi mambo yangu akawa mazuri kabisa, nikajivunia shilingi 50,000 hapo jana. Unachelewa wapi mwana michezo? Huu mkwanja wa anniversary wanakuambia basi Simba la Mikeka Leon Bet unaweza kujishindia shilingi 50,000 kwa siku, shilingi 500,000 kwa wiki na shilingi milioni 15 ambayo ni kubwa zaidi. Lakini pia unaweza kuandaa timu zako tatu ukasuka mkeka wako kwa dau la shilingi 2000 tu, ukawa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kubeti. Lakini habari kubwa zaidi, unaweza kutembea na ile promo code ya Baraka Mpenja ambayo ni 444 na ukajishindia shilingi 50,000. Basi Baraka Mpenja naye atakuongezea shilingi 50,000. Ukiwa umejishindia unaweza kujiburudisha vizuri na kukata kiu yako kupitia kinywaji kizuri kabisa cha Lemon Pop ambacho kinatoka GSM Drinks. Bwana, kina ladha ile ya lemon. Lemon tunafahamu kama limao. Bwana, leo nimetembelewa na mwananchi hapa. Tunafahamu kwamba jana uzi wao umetoka. Amekuja hapa anawaka sana, uzi wa kijani. Mtoto wa Mudi.
Mambo ya mng'alo, mambo ya kupangusa sharobalo man, yani rais yote Tanzania na hendo tu sasa hivi, yani watoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi huko ninakopita kwanza nageuka mgongoni, naweza kanikaba wale watoto wale, maana ukiwa unakwenda hivi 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 nyuma ugeuke, watoto wa Mudi anaweza kakukaba, maana good and enough, yani ni madhahabu matupu. Cheki nilivyodamshi kwanza, alafu ila watoto wa Mudi wanajifanya wanajizima data tena tuponda, nasema jezi zetu mbaya.
Umewaka.
Jamani, mtu akitengeneza kitu kizuri msifie. Watoto wako nini wanakuwa na roho mbaya? Sema ila nilichokigundua mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania, wanachokipondea watoto wa Mudi wa jezi hizi jezi, unajua ndani yake kuna masimango ila watoto wa Mudi hawaoni. Sema kama wanaona najizima data kwenye katika jezi tatu, kila jezi tumeweka maana ya uhalisia.
Wananchi mna masimango.
Nini Yanga kafanya au nchi kilitokea kitu gani? Unajua sisi wako tunakwendana na uhalisia eh? So unatengeneza jezi unaandika sanda, watu wanakushangaa huyu kafa bado parapanda mala.
Wewe unayo hii moja ya kijani ama umepita na zote?
Yani mimi jezi zikitokaga na bebaga zote, wazungu wanaita double impact, yani migongano mitatu, na ndio maana inaitwa God and Nifu. Tatu lazima mimi nizikwale.
Umenisanua kwamba double impact ni unapita na zote.
Na yani napangusa na zote. Unajua rais wote Tanzania lazima nipite na zote. Nimeziacha nyumbani kule. Sasa leo nimevaa hii, nitakapokuja tena kizindua vijezo vyao la watoto wa Mudi vile vijeneza vyao vile, nitakuja na ile nyingine.
Jeneza.
Sawa. Sasa kama yule nani yule mwingine alitengenezaga jezi imeandikwa sanda, kashakufa bado palapanda. Sasa huyu Ambaruti sasa atatengeneza majeneza, maana jeneza na sanda ni damu damu.
Anaitwa Jeruti.
Anaitwa watoto wa Mudi wauni wale. Walimletaga yule mchezaji si bado anaye kashasepa yule nani anaitwa Debora Mavambo. Watoto wa Mudi wakasema anaitwa nani? Anaitwa Debola, anaitwa nani? Walikuwa wanasema sijui Fernandes, walikuwa wanasema Fernandes.
Dibra Fernandez.
Sasa Fernandes mimi najua anachezea Ulaya kule. Yule anaitwa Debora Mavambo. Hata tukaenda pale TFF pale. Usajili wa kwao wa pale kwenye bodi ya ligi anaitwa Debora Mavambo. Sasa
Lakini si alitumia ubini wa baba?
yule tunajua, mimi niliuliza mpaka alikotoka kwao anaitwa Debora Mavambo. Sasa ndio maana hata huyu anabadilisha jina.
Mbona mfano kama Simon Msuva si tumezoea tunatumia Msuva. Kwani una ubaya kutumia Fernandez?
Weka Fernandes jina la kiheshima hilo. Kwanza Fernandes ni jina la mchezaji ambaye amekaa kiprofessional. Sasa yule Debora Mavambo na mpira utoke wapi? Yule pale mpaka amekuja ameondoka hajabeba hata kombe hata la msingizio. Sasa tunakwenda kwenye kutafakari. Watoto wa Mudi kwa sababu hawajasoma, tunakwenda sasa kwenye jezi ambazo watoto wa Mudi wanaziponda. Tunasema jezi zetu sisi zina maana kubwa sana. Mtoto wa Mudi haelewi kwa sababu haoni, na ndio maana naziponda. Tunakuja kwenye jezi nilizoziacha nyumbani ambao mbili nimeziacha nyumbani mbili. Tunakuja kwenye jezi nyeusi na wafafanulia sasa watoto wa Mudi waelewe kupitia na wapa soma, maana wala watoto hawajasoma.
Na hapa somo kidogo.
Mimi nimesoma Cuba rais yote Tanzania, ila kwa sababu ile mitoto mimbumbu hajasoma. Sasa ngoja niyafafanulie jezi moja baada ya nyingine. Tunaanza kwenye jezi nyeusi, si ndio hivyo? Jezi nyeusi kwenye mbavu hapa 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 kuna mwenge. Sasa maana ya mwenge watoto wa Mudi anaelewa, lakini anajizima data. Maana ya mwenge, nchi hii kabla haijapata uhuru, ina maana tulikuwa kizani. Unajua mtu kama unaongozwa, ina maana ni mtu ambaye upo kizani, yani tulikuwa kweusi. Lakini baada ya kupata uhuru, ina maana tupo kwenye mwanga. Na mwanga bila kuwasha taa bado hajawa mwanga. Ndio maana hata usiku kama jua lijachomoka utasikia usiku, taa hujawasha tokea usiku, si naelewana sijui. Na ndio maana ule mwenge ukawekwa hapa. Unajua sisi ni wakombozi katika nchi hii.
Sasa hivi tuko kwenye nuru.
Tupo kwenye nuru na maana tupo kwenye mwanga. Ndio maana ya ule mwanga, na ndio maana ya ule mwenge. Si tunaelewana sasa? Haya ni wapa somo. Haya. Kwenye jezi ile ya njano, jezi ya njano ukija hapa hapa tena kwenye ubavu hapa kuna sehemu imeandikwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 walisepa. Na ni kweli, kwani hawajasepa? Kwa kile ni kizazi endelevu, hata wazazi wenu nani wajukuu sijui nani atakao kuja huko mbele mbele akiiona ile jezi akiangalia anaambia mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 kuna mtu alisepa. Sasa hiyo yote tunawakumbusha watoto wa Mudi, maana kesho kutwa kuna kama wiki mbili tatu hapo mbele hapo tunakwenda kuwakanda tena. Kwa hiyo tunawakumbusha hata bodi ya ligi kwamba jamani Hawa walikimbiaga hawa. Kwa hiyo hatutaki tena wakimbia safari, na ndio maana ile tunawakumbusha kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 walisepa. Hiyo lazima wasimangwe, na tunachowasimanga sio uongo, ni ukweli.
Wasimanga.
Mtoto Mudi hajakimbia. Mechi ilipangwa tarehe 8, mtoto Mudi kalala nyoya, kila kichungulia naona 5 zimesimama, mtoto Mudi mbio. Wakapanga tarehe 15, tarehe 15 tukamwambia hiyo dabi sio dabi, tunaenda kukutana na vibonde wetu, hatuchezi mpaka kieleweke. Na ni kweli matako tulikuwa tunayataka pale, watu wakajiuzuru pale, ile goma likaenda kupigwa tarehe 25 mpaka Mama Samia akaingilia kati lile swala. Ndio ngoma ile inapigwa, mtoto Mudi kafa pale, unaambia unatangaza kombe la Golden NF. Mtoto wa Mudi akaanza kusingizia, oh, nimelazimishwa, ndio maana nimedufuliwa, kwanza bado najenga timu. Nikasema hiki kibanda cha Mama Ntele tutakimaliza lini? Mtoto Mudi tumemkanda pale. Tena siku ile mtoto Mudi angekuwa vizuri, nilikuwa namzidi pointi moja. Maana bingwa alikuwa hajajulikana mpaka muda ule, lakini ligi imeshaisha. Mtoto Mudi angekuwa bora angelifunga mimi siku ile achukue kombe. Mwisho wa siku mtoto Mudi alipokuwa mbomu nimemkanda pale, tukamuuliza tarehe 8 umekimbia nini, umekuja kufanyaje? Mtoto Mudi kafa pale. Haya, tunakuja kwenye jezi hiyo hii hapa sasa ya kijani.
Ya kijani.
Sasa hii ya kijani hii mitoto wa Mudi kwa sababu inakula sana maharage haioni. Mimi kwa sababu nishakula. Unakumbuka tulikutana kule tunakula supu ya ngamia kule. Sasa ukiwa umekula supu ya ngamia unaona barabara.
Nakumbuka.
Sasa hii jezi kama umekula supu ya ngamia lazima uelewe. Unaona hii ni ya kijani, lakini watu mtu asiyeona anaona kama mabaka mabaka meusi meusi. Sasa haya usipoangalia wewe utaona kama mabaka meusi.
Kama vile maharage sasa.
Sasa
Nawaambia tarehe 16 atanyosha mwisho wa unyonge wao.
Kwani mnamo mechi ya 5 ile walisemaje? So walisema wanakwenda kufuta uteja. Alafu wanasema kwamba Yanga hawezi kuchukua kombe mara 4 mfululizo, si mara 5 mfululizo. Wanakuambia hii haiwezekani. Mwisho wa siku tulivyokutana mnamo tarehe 25 tukamnyoa, tukapiga kwenye mshono, tukawacha nalia pale. Mwisho wa siku wakaanza kujitaka kwamba wanajenga timu, tukasema hiki kibanda cha Mama Ntilia kitaisha lini? Sasa mnamo tarehe 16 mimi naomba bodi ya ligi kwanza sasa hivi wawape funguo, maana si wanasingiziaga tunawazuiaga kufanya mazoezi. Mimi mechi ile ya watoto wa Mudi, mimi sihitaji hata maandalizi, sihitaji hata kufanya mazoezi. Apewe funguo kuanzia leo, aenda akafanye mazoezi kesho, kesho kutwa, mtotogosi lini mpaka tarehe 16, afu tuone atajitetea wapi. Alafu watoto wa Mudi kuwasikiliza sasa hivi wana malalamiko haya hivi, umewasikiliza siku mbili hizi kwanza hapa katikati hapa baada ya ratiba ile kutoka, wana malalamiko aina haya mawili.
Yapi?
Jambo la kwanza namlalamikia Zoa, yule mchezaji wao Zoa, yule Zoa.
Kwamba hawatocheza.
Sasa watoto wa Mudi wanajadi, anakuambia kwa nini Zoa hachezi? Bodi ya ligi kwa wafafanulia kwa nini hachezi? Kwa sababu bodi ya ligi anasema mwaka sheria iliyotungwa mwaka 1938 bala 38 kifungu nyui inasema mchezaji kama na kadi nyekundu msimu uliopita kwenye mechi ya mwisho basi hawezi kwenda ligi itakapo, kwa sababu ligi ndio ile ile, wadhamini wale wale, viongozi wale wale, kwa sababu kadi ile inaendelea, watoto mna. Sasa timu moja, mchezaji mmoja, kuna timu moja tena. Jambo la pili wanalalamikia watoto wa Mudi, wanakuambia inakuwaje msimu uliopita miwili mitatu nyuma huko kulikuwa kuna timu 4, lakini wanauliza kwa nini sasa hivi ziwe 2? Wakawadadavulia wakasema sheria sasa hivi kwamba mshindi wa ligi kuu kama angekuwa ni mwingine na mshindi wa FA angekuwa ni mwingine, ina maana angekuwa anakwenda kumkutanisha mshindi wa kwanza kwenye ligi kuu na mshindi wa pili wa FA, lakini kwa sababu makombe yakabeba mtu mmoja, basi tunamkutanisha mshindi wa kwanza ligi kuu na mshindi wa pili kwenye ligi kuu. Sasa ukiangalia mshindi wa pili nani? Toto la Mudi linaniogopa. Goli linataka kukimbia akikutana na mume wake Singida kule.
Kwa hiyo wanataka timu nne ili wakimbie kimbie.
Toto la Mudi sasa hivi alikwepeki, na ndio maana msimu uliopita kwamba dabi hii haina kipengele. Sasa hii sasa ya tarehe 16 mwezi wa 9. Hii dabi hii tena sio dabi. Kibonde huyu hainaga kusepana. Sio unaelewana? Mtoto wa Mudi akimbii, alafu bodi ya ligi walichowafanyia watoto wa Mudi wamewageuza kama mamba. Unajua mamba ana akili.
Wamefanyaje?
Kwa sababu mamba alivyo, yani anakimbia mbwa anaenda kujitosa mti kwenye maji. Sio unaelewana sije? Yani mamba alivyo akili zake, anakimbia mvua anaenda kujitosa mtoni. Sasa mtoto wa Mudi amemkimbiza kwa Singida, amekuja kumdumbukiza kwa Toteze. Sasa hii bahari Nungwe hii nitalibonda hiyo tarehe 16 kia Mungu. Mtoto Mudi mle hamna timu mle. Mimi nimekwambia watoto wa Mudi kuelekea mechi ya tarehe 16 labda silete timu, na wasipoleta utatueleza ni kwa nini hawajaleta timu, watatueleza ni kwa nini Jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Niwaambie mashabiki wa Yanga, tumeanza na makombe kule Rwanda kule. Sasa tunakuja kuendeleza wimbi la ushindi mnamo tarehe ngapi? Tarehe 16. Mimi naenda namfanyia operation tena yule, maana yule ana homa yule. Sasa nitampa dawa, wazungu anaita Ezekiwa. Ni mwendo wa kucelebrate tu tarehe 16. Mtoto wa Mudi timu ile sihitaji hata maandalizi, mimi nakwenda tarehe 16 kwa kujidai. Ngoja nikamshushe Boyer tarehe 12, maana tarehe 12 ndio wiki ya mwananchi. Ngoja nikashushe vyuma vyangu. Hiyo usajili wangu umeuona kwanza.
Nimeona.
Yaani ule usajili wakati unaendelea ule nikasema Mungu wangu, huu usajili huu unaenda kucheza Europa, La Liga ama Bundesliga. Maana unaona eti la nina Boyer.
Umetetemeka leo.
Ndio maana Kila tukimtambulisha mchezaji unaambia vikombe, unaambia Afrika nzima inatetemeka. Hebu angalia Liboye Libalan Konde ile alivyo. Angalia Liboye juzi ile kwenye mechi ile ya Lion Sport kule. Katoka na goli moja, goli la Winome, na assist kwenye goli la pili limetoka kwa Mwamba. Pacome Macho alikuwa anamtaka Toto Amudi. Yule pale bwana, Yanga imewaka mpaka imelipa.
Pacome mpya mwenye namba 10 huyo.
Na namba 10. Yaani yule katoka kwenye genja yani mpya. Yaani mechi ya kwanza watu wamekutana tena ile timu iliyocheza Rwanda, kile kikosi cha pili. Kikosi cha kwanza kipo kwenye timu ya taifa. Sijui ni Rwanda sijui. Kwa sababu ukiangalia wale waliocheza siku ile, angalia ni usajili ambao ni asilimia kubwa walikuwa wapya wapya, na wale waliochanganya ni wale ambao unaona ni wanaanzaga kwenye kikosi cha pili. Sasa kikosi cha pili hicho. Sasa mnamo tarehe 16 wanaungana ambao wapo walikuwa kwenye timu ya taifa. Wanakwenda kuungana na kina Boyeli. Mungu wangu, mtoto wa Mudi anapata adhabu ya kiasi gani tarehe 16?
Bwana, tukutane siku nyingine.
Nitamgaragaza, nitamkunguta, mwambie mtoto wa Mudi tarehe 16 hii haina kusepana. Kwanza karibu Mpenja TV. Bwana wewe tumeonana muda mrefu sana.
Nikaribishe tena.
Karibu sana Mpenja TV huku. Huyu ni mtani wangu kwanza Mpenja. Ni mtani wangu kabisa. Kwa sababu watu wanajiulizaga hivi wewe na Mpenja mpoje? Maana kuna moja ya interview tuliifanyaga tumekaa kwenye gari yake. Wewe na Mpenja mwangamia. Mimi Mpenja ni mtani wangu. Yaani mimi tulikuwa tunaenda nyumbani, yeye anaenda kwake. Tunapanda gari moja.
Yaani wewe na Mpenja ni kama wewe na Simba, Simba na Yanga.
Mimi sina Lisimba ni watoto wa Mudi. We, mimi na Mpenja dam dam, meno na fizi. Mpenja kwao ni Mbeya, Mnyakyusa huyu. Ndaga bela, nganga mbofu, malori na mapikipiki. Kwa hiyo mimi Mpenja ni mtani wangu, mtu wa Mbeya, mimi Iringa. Kwa hiyo ananiacha pale Ipogolo Iringa, yeye anaendelea na safari zake. Na akiniletea mambo ya masiala, akiniletea sijui kujua namwekea gogo pale Ipogolo apite kwenda Mbeya. Kwa hiyo karibu sana Mpenja TV. Mpenja TV, ni baba lao, mtani wangu.
Mashaka, nashukuru sana.
Hebu niwaambie watoto wa Mudi, hii haina kusepana.
Mmepewa watoto wa Mudi, hii haina kusepana. Ni Mashaka mzee wa Utopolo Yunasi. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuitazama Mpenja TV. Ifanye siku yako iwe nzuri kabisa kwa kutumia kinywaji murua kutoka Lemon Pop, ambapo ni kinywaji kimetengenezwa na GSM Drinks. Mimi Malkia wa Soka, nyuma ya kamera alisimama Pasco Pasco kuhakikisha mimi naonekana katika muonekano angavu kabisa.